Anaona kapigwa.
Na yake sio kanipiga mimi.
Kauziwa hii hapa 17 na yake anaona kapigwa. Hii ndio alikuwa anatumia 616. Eti anauza nimepigwa, mimi nitakujibu nini? Wakati wewe unatupiga sisi kwenye magari.
Sio kanipiga yake.
Ukitoa huko na hujapigwa ni sawa. Kwa hiyo ulizokuwa nazo ndio utumie simu kama hizi. Acha ushamba.
Sawa.
Bwana, huko bunduki yako inanigusagusa bwana. Vipi bwana? Unakaa na mabunduki kila saa mjiamini. Kama mshamba.
Bana, mimi nasepa ndugu yangu. Kisha kutumia jina hili hapa kwa sim banking, jina hili hapa.
Jamani, kama kawaida yangu Rayvanny mdogo wangu, si unajua mwezi wa Ramadhani huu sim bank hiyo.
Hiyo ni sim banking.
Unaona eh? Jina lake hili. Jamani, mganga Mungu mitishamba imani. Juzi tukatoka India nimeziwahi. Haya nyewe wenzangu, mimi nishaziwahi za India. Za India nishaziwahi.
Bana, mimi nasepa bana.
Haya, ngoja nimwambie kufuata nyuma.
Ah, poa.
Hizo watu fudenke. Kumekucha watu fudenke sasa hizi. Mguu unameremeta kama mpingo. Hatari majeruhi hayaonekani. Mafuta ya nazi hayaonekani kupikia safi. Watu mna maneno, oh, mguu umepotea, mguu mbona hujawa hivyo? Jamani, si hapa mguu umerudi. Jamani, mguu si umerudi. Hata kama kweli mtoto wa kiume ukose hata makovu haya ya kudondoka dondoka kwenye fensi, kweli basi utakuwa si haupo sawa. Yaani yoyote shababi lazima ana makovu ya kudondoka dondoka kwenye mafensi haya. Si unajua maisha ya zamani, chukuli chukuli, umemkuta urudi tena mbio. Unajua ya maisha ya zamani. Kwa hiyo lazima uwe na makovu haya. Sasa maisha ya zamani hayapingiki. Chubuli chubuli kwenye fence, umechungulia umechungulia, dui, umemwona umerudi tena dui. Tufudenke, mji hautaki papara huu. Mji hautaki maneno. Oh. Mji hautaki uonekane kila siku. Siku nyingine uonekani. Oh, shauri zenu. Sisi twende na mazoezi yetu. Nyie mnataka kuonekana kila siku kwenye mji, nyie onekaneni tu. Mji huu hautaki papara. Eti kila siku uonekane wewe tu kwenye mitandao, wewe nani sasa? Mtufudeke. Mji hautaki hivyo. Shauri zenu. Mji unataka slow down. Mji unataka jump jump, no position. Haya. Si tupo bwana na maisha yetu ya kula dagaa kila siku. Ni watu fudenke, endeleeni tu. Mazoezi haya yananisaidia. Hata kijadui na panchi kidogo. Kichoka hapa ipo. Watu fudenke. Utakuta watu fudenke hivi wanataka sifa. Mtu kakaa mbele. Nini wewe? Acha wewe kujichosha. Kwani nyumba ulopanga haina place kama hivi? Ukayafanya mazoezi yako ya kiuno, ya kichwa, ya masikio, ya akili. Sanukeni nyinyi. Mazoezi nyumbani kwako. Hiki unawasha kigari chako kama hiki cha mkopo, unakimbilia, unatafuta parking gym. Shamba eh. Kanyage tu. Hapa ipo. Sisi tushatokea kule ulikotokea wewe kabla bado. Ndio maisha yetu tuliojichagulia. Unasemaje mshamba? Wewe unasemaje hata ukaa Mbezi Beach una nini sasa? Haya, unakaa Mbezi Beach una nini? Saa 12 uko Kinondoni. Eh? Saa 10 jioni uko Mwananyamala. Sasa una nini wewe? Maana labda ukikaa kwenye vikao vyao, mimi nakaa Mbezi Beach, si unakaa kule, una nini sasa kukaa Mbezi Beach? Eh, saa 12 uko Kinondoni kama unauza chai. Si hata wenyewe bado tujatoka sasa hivi tuko mauani kwetu, tunatafuta jasho kidogo. Niko uani kwangu natafuta jasho. Ah, msanii huyu hapa. Msanii huyu hapa kaamka. Msanii bwana naye huyu sasa hivi analinga huyu kajipata huyu. Eti anambia wewe mzee mshamba, wewe mimi anaona mshamba huyu. Msanii bwana cheki anavyoiva. Haya mavazi watu fudeke mnaiga kila siku, sitaki kusema. Huyu ndo kaja kuonyesha dunia. Huyu ndo kaja kupromote vijana wote kwa kipaji cha sasa hivi huyu ndo baba.